Katibu wetu na waziri wetu kipenzi cha bia kwamba tutapata mafanikio pia zaidi kupitia kwenye uongozi wako pia kwenye sanaa Zanzibar. Asante sana na tunapenda kutumia nafasi hii. My home, I've traveled near and far. Zanzibar is my home.
Wavutia wawekezaji wengi zaidi hapa Zanzibar na hususan katika eneo la utalii. Kwa hivyo tumezungumza mengi yakiwemo kufanya utalii wetu uwe mkubwa zaidi. Sasa hivi utalii wetu umejikita zaidi kwenye fukwe za bahari na utalii wa mali za kale, lakini kuna utalii siku hizi wa aina nyingi, wa mikutano, utalii wa michezo, utalii kadha na kadha. Kwa hivyo tumewataka tuanze sasa kuwaita wawekezaji ambao watawekeza kwenye aina nyingine za utalii. Lakini si utalii peke yake, na sekta nyingine za uchumi tumewataka waje, na nimefurahi kwamba mwitikio umekuwa mzuri. Wanaoonyesha bidhaa zao hapa wako wengi, na bila shaka hii itakuwa ni mwanzo wa kuifanya Zanzibar iwe kituo kikubwa cha masuala ya utalii na uwekezaji. Sisi mazingira yetu ya biashara hapa ni mazuri sana, kwa maana ya vivutio vya kikodi tuko vizuri, lakini amani na utulivu katika nchi yetu tuko vizuri, lakini fursa ziko nyingi mno. Yaani watu wengi wanaona uzuri wa Zanzibar, watu wengi wanaona umuhimu wa kuja Zanzibar kuwekeza Unguja na Pemba, na sasa hivi tunaifungua Pemba kiutalii vile vile. Kwa hiyo tumewaahidi kwamba tutaendeleza sera zetu nzuri za kuvutia uwekezaji na kuwawekea mazingira bora ya kufanya uwekezaji wao.
Enough to go around for everyone. And I want to stress on each and every one of us to continue to formulate partnerships that would allow for the growth of this industry. The government has taken a number of initiatives to make sure that we add value into the industry, that we add more opportunity into the industry, so that we provide a much broader experience for our visitors when they come to visit our islands.
Your Excellency, MICE tourism in particular holds significant potential for Zanzibar's growth. We envision our islands becoming a leading MICE destination in the region. I'm proud to announce that Zanzibar has been recognized as Africa's leading festival and event destination 2024 during the prestigious World Travel Awards recently held in Kenya.
Kupitia katibu wetu na waziri wetu kipenzi cha bia kwamba tutapata mafanikio pia zaidi kupitia kwenye uongozi wako pia kwenye sanaa Zanzibar. Asante sana na tunapenda kutumia nafasi hii. My home, I've traveled near and far. Zanzibar is my home.
Wavutia wawekezaji wengi zaidi hapa Zanzibar na hususan katika eneo la utalii. Kwa hivyo tumezungumza mengi Yakiwemo kufanya utalii wetu uwe mkubwa zaidi. Sasa hivi utalii wetu umejikita zaidi kwenye fukwe za bahari na utalii wa mali za kale, lakini kuna utalii siku hizi wa aina nyingi, wa mikutano, utalii wa michezo, utalii kadha na kadha. Kwa hivyo tumewataka tuanze sasa kuwaita wawekezaji ambao watawekeza kwenye aina nyingine za utalii. Lakini si utalii peke yake, na sekta nyingine za uchumi tumewataka waje, na nimefurahi kwamba mwitikio umekuwa mzuri. Wanaoonyesha bidhaa zao hapa wako wengi, na bila shaka hii itakuwa ni mwanzo wa kuifanya Zanzibar iwe kituo kikubwa cha masuala ya utalii na uwekezaji. Sisi mazingira yetu ya biashara hapa ni mazuri sana, kwa maana ya vivutio vya kikodi tuko vizuri, lakini amani na utulivu katika nchi yetu tuko vizuri, lakini fursa ziko nyingi mno. Yaani watu wengi wanaona uzuri wa Zanzibar, watu wengi wanaona umuhimu wa kuja Zanzibar kuwekeza Unguja na Pemba, na sasa hivi tunaifungua Pemba kiutalii vile vile. Kwa hiyo tumewaahidi kwamba tutaendeleza sera zetu nzuri za kuvutia uwekezaji na kuwawekea mazingira bora ya kufanya uwekezaji wao.
Enough to go around for everyone. And I want to stress on each and every one of us to continue to formulate partnerships that would allow for the growth of this industry. The government has taken a number of initiatives to make sure that we add value into the industry, that we add more opportunity into the industry, so that we provide a much broader experience for our visitors when they come to visit our islands.
Your Excellency, MICE tourism in particular holds significant potential for Zanzibar's growth. We envision our islands becoming a leading MICE destination in the region. I'm proud to announce that Zanzibar has been recognized as Africa's leading festival and event destination 2024 during the prestigious World Travel Awards recently held in Kenya.